Mtazamaji, ulimwengu ukikaribia kusherehekea siku ya kimataifa ya vijana tarehe 12 Agosti, idara ya vijana imezindua wiki ya kitaifa ya vijana nchini mjini Kilifi. Vijana kutoka kaunti mbalimbali wanatarajiwa kunufaika na fursa za ajira ambazo zipo kwenye wizara tofauti. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hii kwa kina.
Uzinduzi huo unapania kutoa fursa za ajira kwa vijana katika wizara mbalimbali. Kulingana na katibu katika idara ya vijana na uchumi bunifu, amewataka vijana kutumia wakati huu kutangamana na serikali ili waweze kufahamishwa kikamilifu kuhusu fursa hizo.
Labda hawa vijana zaidi ya 2000 ambao wamekuwa hapa hawangepata nafasi wote kufika Kakamega, lakini kama tumepata nafasi kuzungumza na wao hapa, inamaanisha na hawa ni vijana kutoka hili jimbo la Pwani. Sasa tutatoka tuende majimbo mengine mpaka tumalize,
Katibu Fikirini alidokeza kuwa watazidi kutoa mpangilio wa kuruhusu vijana kuzungumza na serikali kwenye kaunti zote 47.
kwa sababu ajenda ya vijana hatuwezi angalia tu na kuiangazia kwa misingi ama kwa jicho la State Department ya Youth Affairs na Creative Economy. State Department ya Agriculture iko na program inaitwa Youth in Agribusiness. Wanafanya kilimo lakini wapo na program ya vijana. Science, Research and Innovation amekuwa hapa PS Professor Shokati. Iko na program ya innovation ya vijana.
Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa baraza la vijana nchini amewataka vijana kuungana na kuchangamkia fursa zilizopo ili waweze kujiendeleza.
Kama National Youth Council tunajumuika na wenzetu, tunawasaidia vijana kupata fursa katika serikali. Ikiwa unatafuta nafasi ya kazi, unaambiwa uende kwenye National Employment Authority. Ikiwa unatafuta nafasi ya bima, kuna Youth Fund. Ikiwa wewe ni mfanya filamu, kwenye Kenya Film Classification, yani fursa ziko kwenye serikali. Ningependa kuwahimiza vijana wenzangu, fursa zipo, tusiseme kwamba hazipo.
Frida Okachi, NTV.